Utumizi wa madawa ya kulevya umeendelea kuwa donda sugu miongoni mwa vijana katika kaunti ya Mombasa. Takwimu za Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Ukimwi tawi la Mombasa zikionyesha nyongeza ya asilimia 18 ya visa vya ukimwi miongoni mwa waraibu wa madawa ya kulevya wanaotumia sindano moja kujidunga.
Injecting drug practices is one of the key contributing factor of HIV in Kenya, especially among men and boys. We know the prevalence is about 18.7% for people who inject drugs on HIV, and that is quite high as compared to the other general population.
Kwa mujibu wa naibu mwenyekiti kamati ya bunge la kitaifa kuhusiana na afya Patrick Munene, ipo haja ya kuwepo kwa sheria zitakazotekelezwa kikamilifu ili kuzuia upatikanaji wa madawa ya kulevya.
Even as we continue doing the rehabilitation, we need to crack the whip on the drug balance. We need to crack the whip on the sources of these drugs. We can't continue massaging the problem and hiding our hands in the sand. If it's the issue of alcohol, we know the biggest problem of alcohol is ethanol in this country, illegal ethanol. We know the people who are selling illegal ethanol in this country. I'm sure all government agencies and intelligence cannot fail to know where that heroin we have seen today out there in the field, that cocaine out there in the field. How do you tell me that people can wake up in the morning, buy cocaine in a country with a government, and we continue rehabilitating them without the necessary bodies looking at the source of that cocaine?
Wabunge hao walizungumza hayo walipofika kwenye kituo cha kurekebisha tabia cha Miritini, kaunti ya Mombasa, wakisisitiza kwamba iwapo taifa litashinda vita dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, basi ni lazima wadau waelewe uhusiano kati ya utumizi wa madawa ya kulevya na ongezeko la visa vya ukimwi.
We are serious on the issue of HIV in this country. Of late, you have seen statistics that HIV is coming back in a very big way, especially amongst young people, young generation, the people between 18 to 24 years, 30 years. There's a lot of infections, new infections coming up. So we really need to go back to the debate on HIV in this country, because if we don't make the debate, put the debate on the table right now, we might claw back on all the gains we have made for all these years fighting HIV.
Aidha pia wameitaka serikali kugatua duka la kusambaza madawa ya serikali ili kurahisisha juhudi za kupiga vita uraibu wa madawa ya kulevya.
Facilitating or making the judicial system, the court system work faster on areas of drugs because of analysis. That the government chemist has its time in this country, it's ripe for the government chemist to be devolved, even if it's first to regions and later into every county, to help us in presenting the analysis.
Takwimu za NACADA zinaonyesha kwamba kaunti ya Mombasa ni moja kati ya kaunti zinazoongoza kwa matumizi ya madawa ya kulevya.